Kuja hapa, jambo la kwanza kuendelea kuwaomba msamaha sana kwa sababu ya huduma mbovu ambayo sasa inaendelea. Lakini jambo la pili, nimekuja hapa kuwaeleza kwamba kabla wiki hili halijaisha, lazima kutakuwa kuna mabasi angalau mapya machache yatakayoingia wakati tunatafuta suluhu ya kudumu ya mabasi katika njia hii. Baada ya kuona ninyi abiria mmekwisha toa ushauri wa kutosha, kilichofanyika ni kwamba huyu anayetoa huduma sasa hivi sasa tunamtoa kwenye barabara hii na tunaingiza, tunamuondoa kwenye barabara hii na tunamuingiza mtoa huduma mpya ambaye hivi ninavyozungumza muda huu mabasi zaidi ya 200 yameshapakiwa ili kuja katika barabara hii. Hivi ninavyozungumza kuna mabasi zaidi ya 150 ambayo yamekwisha fika kwenye njia ya Mbagala na mabasi mengine mapya yatakuja kwenye njia hii. Kwa hiyo wiki hili, kabla hata wiki hili halijaisha, lazima kutakuwa kuna mabasi mapya machache ili aweze kufanya kazi kwenye barabara hii.
Kabla hizo basi mpya hazijaja, kwa nini hii njia hii ya Morogoro Road usingetoa daladala za kawaida zikawa zinapita, tukiwa tunasubiri usafiri mpya mwendo kasi? Swali langu ni hilo, mkuu.
Very good. Jamaa yangu anauliza kwamba kwa nini tusiweke mabasi ya kawaida. Mnisikilize kidogo. Barabara hii ni barabara mwendo kasi. Utaratibu wa mabasi uko tofauti. Mkiangalia milango ya basi za kawaida hazipo upande huu, zipo upande huu. Tunaweza tukajikuta tumeleta ajali kubwa kuliko kutatua matatizo kwa Watanzania. Na ndio maana nimewaambia, nimewapa taarifa kwamba ile njia ya Mbagala tulikuwa tunasubiri mabasi ambayo yote yamefika, mabasi 151. Na njia hii nimewapa taarifa kwamba mabasi zaidi ya 200 yanakuja na hayaletwi tena na watu wanaotoa huduma muda huu. Tumechukua kampuni nyingine tofauti ili iweze kutoa huduma kwenye barabara hii. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kila jambo huwa na changamoto zake. Tukipata changamoto na tukawaambia ndugu zanguni, mtuwie radhi, mvumilie kidogo. Ninyi mkiwa na hasira hatujengi nchi moja. Lazima tujenge nchi moja. Haya, mwenye swali mwingine aje. Yo.
Ushauri ambao ninaotoa
Jamani, tumsikilize mwenzetu anatoa ushauri.
kwa sababu daladala zina leseni, ziruhusiwe kwenda posta au gerezani kwa kupitia njia ile. Si shida tu ni hiyo tu ya usafiri, daladala ziruhusiwe kwenda kupitia njia ile kule.
Very good. Jamani, anachosema mwenzetu kwamba sio kuingia kwenye mwendo kasi, bali daladala za kawaida ziruhusiwe zipite kule ziende mpaka gerezani. Si ndio hilo mnalo shauri? Ndilo hilo mnalo shauri? Naomba niondoke nalo haraka nikalifanyie kazi asubuhi hii. Naondoka nalo hilo, nafanyia kazi asubuhi hii.